What's up, guys? Welcome back to another amazing episode. This is the new year, first new vlog. Very happy to be back for garage. Garage ndo ile pale. You can see the sticker there, Ogada Rovers. So welcome back. I know you have not been used to seeing this kind of videos. Mmezoea kuona the voiceover kind of videos, but tuko tukifanya live videos as of now. So ndo tunafika kazi. Huyu ndo sema hi bana. Hi. Upon arrival kuna hii gari nimeipata hapa. Hii ni gari ya nani? Let me see. Oh, this is the car that belongs to Mungai Eve na Trevor. Ilipata accident na iko na kazi mingi ya kufanya. As you can see, the nose guards ndo hakuna, so nose guard itakuja na hizi mataa na radiator and all that. Yeah, so alongside hapo tuko na some other vehicles zenye tutakuwa tukifanyia projects. Very eager to see what will come out of that. And so that's it. I shall see you when we get to work. So we have another vehicle. This is a Land Rover Discovery. Engine iko chini, kaput. This is a V6 engine, 3.3.0 diesel. Na kuna piston inaonekana hapa imechapa. Hii hata imekwama, like literally. I'm sure hata haisongi. So we're going to be fixing that. We also have a mechanics, fellow mechanics. Ambia watu Happy New Year bana. Sitaki kuambia watu Happy New Year.
Walete kazi.
Mtapatikana huku. Happy New Year. Si bado tuko nini? Tuko the first week of the year. Ama? Oh shit, the second week of the year. So hivi ndio zinakaa. These are what we call the vacuum pipes. Hizi zinakuwaga zinakaa hizi ndaziita aje? These things ndio hizi za sasa mguu ya mbele. And that's the rest of the engine. Ile mnaona hapo nyuma kuna top covers, kuna radiator, cylinder head blocks, EGR, diesel pump. Anyway, ni kazi mob tu. So we shall be getting to vlog that. And pia Nduthi gang, Manduthi gang pia tuko nao huku. So feel free kama uko na nduthi. And let's get to the video. Our first client this year ilikuwa this Mark X, ilikuwa inafanyiwa service. So what we were doing there, we were extracting the spark plugs from the engine. You can see pale chini drain cock ilikuwa inataka kufungula, so we had to extract the sump first so that we could access the drain cock. This is the intake manifold, ilikuwa inatolewa so that we could access the spark plugs ya the other side, because this is a V6 engine, so it's a V-shaped, as you can see now. Kuna spark plugs hiyo side, kuna za hii side nyingine. Tukatoka hapo, we cleaned up the throttle. We use a choke cleaner. This is the throttle and that's the choke cleaner. So after cleaning them, tukazirudisha kwa gari. So this is the throttle being cleaned up. Kutoka hapo Jalango akakuja, gari yake ilikuwa inafanyiwa some painting kwa sababu ilikuwa imechakaa kiasi, so ikatolewa, ikabambuliwa rangi mahali ilikuwa inafaa kutolewa, ikalainishwa, ikawa aligned. You can see the cleaner there iko loosened. Then kazi yake ikaanza pale kwa spray booth. We had this car, this is a Premio, ilikuwa inapigwa rangi, so kile kimefanya hizi imepigwa the base coat na the primer. Like imebaki ni final coating, ifanyiwe buffing, alafu ifanyiwe the interior fitting. Though the rear bumper bado haijapigwa rangi sababu ilikuwa na some implications, but you are going to address that. Kutoka hapo tukaenda kwa gari ya Mungai Eve, ilikuwa inafanyiwa some check up ya engine sump, kwa sababu engine sump ya hii engine, because this is a replaced engine, ilikuwa iko na shida. So after replacing that, tuka extract the subframe and also the springs and also the mounting. So tulikuwa tunaenda kuzicompress, so tukaenda kwa site mahali tunaenda kuzicompress. Now this is what we call the independent suspension system, whereby suspension iko na A coil spring and a shock absorber. So hivi ndivyo inafaa kuwa inakaa after the shock imebadilishwa. So after zikawa zimebadilishwa, tukarudi kwa garage, tukapata gari ya Jalango ilikuwa inapigwa rangi. So what you can see now ni paintwork already ilikuwa ishaanza. So this is it, ikipakwa the base coat. And as the paintwork was going on, we had gathered pale hivyo kwa gari ya Mungai. What we were doing, we were checking the starter wire kwa sababu the car was cranking but was not starting. So meaning we had an issue with the starter, but the car was running. I don't know if you can get to see it giza, but this is the next day. Now you can see kuna mwangaza, and we are going to redo the thing that we were doing. So take a look.
Asubuhi saa 4, saa 5 hapo. Nilikuwa kwa mati hiyo masaa. Mtasi alikuwa anaenda chuo.
Haudungi?
Hiyo socket mimi venye niling'ang'ana kuipata jana, hata sijui ni aje anaipata. Mimi nilikuwa nang'ang'ana.
Siweke ndani, weka kitu ndani.
Socket gani ya black?
Hata kuna socket yako imedunga, nilidunga jana.
Ya black.
We, hujadunga kitu ndani?
Nadunga baba, ni kutafuta nimetafuta.
And after the car started up, kukakujua gari ingine. This is a Discovery, ilikuwa iko kwa garage for a while. Sasa mwenyewe alikuwa ameamua kuipeleka kwa nyumba kiasi cause of some financial challenges, but we shall get to be vlogging that once the car will be back in the garage. From there kukakuja another client. This is a Hilux. Tulikuwa tunabadilisha the wiper motor and also the brake booster. So the wiper motor already tulikuwa tushatoa, now kilikuwa kimebaki ni the brake booster. This is the brake booster and the master cylinder that came from the car, and now we are going to replace them with new ones. Tukatoka hapo, as we waited for them to come, tukakuja a client. This is a Peugeot. We were extracting the engine from the car, so the long process already ilikuwa imeanza. Now this is the engine ilikuwa ikitoka. Is it a straight block engine type ECV6? And this is how it looks like. The engine iko kwa hewa na the body iko kwa ground, na mechanics tumebaki tukisimama kwa sababu tunangojea parts. Tumbili also came through, alikuwa amepitia pitia tu kuchapa chapa shughuli zake. Gari yake bado iko sawa, haina issue. Akafuatwa on later on na Trevor na some guy, sijui anaitwa nani, but they were doing their thing. Akachapa shoot na Ogada kiasi.
Sasa je, kwanza pale.
Wrong experience. Ama ugeuze gari hivi.
Ama songa hivi, songa na huko, songa na huko. Songa kwa hiyo jua, mahali jua iko, wewe mahali unasema jua.
Sinataka nikuwe hapo na Ogada.
Later on the brake booster ikakuja, ikawa already iko installed, na also tukainstall the wiper motor. So tukaenda test, tukarudi garage, tukapata sasa Premio, bumper ya mbele pia sasa ilikuwa imeamuliwa sasa kurudiwa paint, nyuma ilikuwa imepigwa primer. Tukatoka hapo tukaingia to another vehicle, tulikuwa tunabadilisha the belt ya diesel pump yenye iko pale nyuma where I was currently zooming at. So this is the new belt that was supposed to be fixed on the diesel pump. Also kwa spray booth kulikuwa kuna this wheel, hii ni ya gari ya Ogada, and we also had these wheels from Mercedes Benz C63. So paint ya Mercedes ilikuwa ishafanywa, ilikuwa baki sasa ni mguu ya Ogada kwa sababu paint yake ilikuwa imeisha. Tukapata some new plates, we outside gang gang. Big shout out to my nigga Shark.
Purchase your tracks today.
Also kwa spray booth we had this Volkswagen ilikuwa inapigwa rangi. So this is it, this is the final coat being applied. I don't know why I didn't get to vlog the first part. I guess ni kukuwa busy, but now this is the final product or final thing. Also kwa gari ya Jalango tulikuwa tunafaa kufanya bleeding kwa sababu ilikuwa iko na some issues na braking system yake, so bleeding tukaifanya. Tukabadilisha brake booster tena ya ile Hilux kwa sababu tena ilikuwa iko na issue, so we had to redo the brake system replacement. And after doing the replacement came in another client. This is an Audi Q4. What we were doing, we were doing the service of the car. So out goes the engine oil, and we're also going to be replacing the spark plugs and also the air filter. After tukamalizia shughuli yetu, gari ikakuja ikafanya buffing. Then we use something called a G3, ndio kama lotion ya hiyo gari.
Tukaingia to another car. This is a Suzuki. What we were doing, we were replacing the seals za top cover kwa sababu ilikuwa inapitisha oil, spark plugs, thus making the car to have a hard start. As you can see now, the top seal cover ilikuwa imekatika. This is the seal ilikuwa imekatikia hapo, so that's why the oil was leaking through the plugs. So tuka order, after a short period of time the seal ilikuwa imekuja, so we are fixing in the seal on the top cover and use a silicone to do that so that it can be attached properly. From there tukaenda kwa booth. We also had this Mitsubishi ilikuwa inapigwa rangi, so kile kimepigwa hizi ni primer na base coat, bakisha the final coating. Mguu ya Ogada now, as you can see now, ishaanza kazi, so that's the look as of the minute, but bado the final product. Also kwa kuja this car imekuwa kwa garage for a while, so shida hii gari ilikuwa haingizi gear. And this car, trust me, it's loud, loud, like really, really, really loud. So issue ilikuwa ni kuna nipple ilikuwa iko pale, tulikuwa nafaa ku check up, and now this is the nipple that I'm zooming at. Hiyo ndio nilikuwa nikiongelelea. So after ikawa checked up, gari ikawa iko sawa. Kukuja another Mercedes Benz, what we were doing, we were doing some service ya disc and the brake pads. Also my first time to work on this kind of car, si ngumu venye nilikuwa nikifikiria. So guys out here, as you can see now, inatumia the perforated discs. But back to what I was saying, ukipata chance pitia pale kwa garage, you get to learn new things. Kukakuja another Discovery, tulikuwa tunabadilisha the brake pads na disc, not the brake pads alone, so tukaanza process. And as we were working, we noted that the brake sensor ilikuwa imechapa, so we had to order another brake sensor. So this is what we call the brake sensor. Hii ikichapa inaleta taa pale kwa dashboard. Plus pia you can feel the brake haziko that efficient kama venye zinakuaga. So after a short while the brake sensor zilikuwa zimecome, so we fixed back the brake sensor and also the brake pads, and now this is the sensor now ikiwa installed in the car. And after it was installed, we went to another vehicle. This is a Toyota Axion, ilikuwa inafanyiwa some suspension checkups and also some checkups ya interior. So linings zilikuwa zimekuwa replaced. These are the new linings. The old linings ndio hizi hapa, as you can see zilikuwa zimekulika kiasi. From there kukakuja this car. This car imekuwa iko kwa garage for a while. Actually tume replace engine mara tatu sasa. No, this is the third time we're going to be replacing this engine, because engine ya kwanza ilikuja ilikuwa imeknock, ya pili sasa ikakuja ikaknock, na this is the third time that we are replacing it. Hopefully things will go well in this engine for this time. So this is the engine ilikuwa imekuwa extracted. As you can see, it iko kwa hewa, and I'm going to be vlogging the whole part of that as we install the engine back on the car. Kukakuja another client, this is a TX, ilikuwa inapigwa rangi. The bumper ya mbele and also bumper ya nyuma. As you can see, the front grille hata imetolewa so that paintwork ikuwe efficient. We also had a Mark X in the booth, ilikuwa inapigwa rangi, like imefanya imesuguliwa tu, nothing of major calibrations imefanywa, and that's the look as of the minute. And thank you for making it to the end of the video. Thank you for watching. Hit the like button, subscribe the channel, and I shall see you in the next episode. Peace out.